Onyesha madharau.
Yangu nakwambia.
Onyesha madharau katikati ya dada yangu.
Kula ni mimi, kuvaa ni wewe. Mbona wewe usinisikize wewe kwanza?
Mtoto wangu, tulia.
Baba, hebu nisikize kwanza.
Nakusikiza.
Kabla sijaongea kwa hii nyumba, naomba shemeji atolewe hapa. Maana hii nyumba ni yangu mimi mwenyewe.
Siwezi, siwezi.
Hii nyumba ni yangu mimi mwenyewe. Wewe mpumbavu mwanaume wewe.
Wewe watawanya pesa.
Hata wewe ni nini wewe?
Kuja kuleta mambo hapa.
Wewe umekuwa mpumbavu sana wewe. Shinga wewe.
Unataka kupigwa.
Umekuwa aje tena? Mnanitumia vibaya nyinyi. Mnanitumia vibaya nyinyi. Mnanitumia aje nyinyi?
Wewe uko na akili mingi, bali ni kama unaogopa kutumia hiyo akili, unafikiria itaisha.
Lakini nawe baba, sinaomba msamaha baba, si unisamehe.
Tunalala. Mam, sahi roho yangu heri niondoke na babu, mi siwezi ondoka na we sahi. Acha roho yangu itulie.
Lakini mbona nakuomba msamaha kama mtoto wangu.
Mam, siwezi ondoka na wewe. Acha niondoke na babu.
Mbona umekuwa mgumu wa kunisamehe?
Mama, hapana.
Mimi nilikubeba miezi 9 mtoto wangu.
Nakubali ulinibeba.
Nikakuzaa mwanangu, nikakuleta kwa hii dunia.
Ndio kusikiza. Mtoto wako amekuelewa, bali ni venye amesononeka na roho. Wacha kampe wakati akaenda tulie, atafikiria, na kwa sababu bado huko atakuelezea.
Ndio nitulie.
Niliwazaa mkiwa watatu, nilijua mko na akili timamu na mko na akili mingi, na ndiposa hata wewe ukafika mahali upo hadi saa hii.
Lakini naye ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Na umeona wenzako tabia zao zimekuwa nzuri sana.
Ndio.
Wewe katika maadili ya Kiafrika ni wapi ushaona mwanamke ameolewa na mabwana wawili?
So watu wangu, mambo huku ndani inazidi kuchemka na nimeona tukae hapa tuongee tuongee hii. Najua nimeona umekasirika sana. Na mimi naelewa hasira una. Lakini kitu moja nitakuomba tu. Unajua ulinitafuta nikusaidie.
Ndio.
So nitaomba unisikize. Na unisikize vizuri sana. Hizi vitu hazitakangi hasira. Ukienda mbio, mtu hata anaweza fanya kitu ikuudhi zaidi. Hiyo ni unatulia tu. So unajua tunakuanga na mtu wetu mwenye anafanyanga vitu kama hizo.
Ndio.
So wewe unatulia. Just tumeita the so called brother who is your husband.
Yeah.
Actually nimemuita kwa sababu mimi naamini. Sijui kwa nini yeye anaishi, okay, sijui mahali anaishi.
Okay.
Nitamtafuta, lakini kwa sahii akuje kwanza.
Okay.
Tuongee.
Yeah.
Tujue tunafika wapi. Kwa sababu unajua mimi nitarajia venye juzi tuliachana, labda mlienda mkaongea, lakini ni wazi hamkuongea hata kidogo.
Ndio.
Aha. Mbona unakuja ukiwa umepita pande ule my friend? Unataka kupiga client wangu? Tusikuwe tunaletewa magaidi huko. Ah. Mzito. Kwa fiti. Naona umefika. Wameanza kututisha huku ndani. Ndio tukimbie, tuwezi toroka. Niaje? Uko fiti? Karibu sana. Naomba nikuwekee hii. Tuongee kidogo.
Sawa.
So, mambo iko namna gani huko mahali umetoka?
Kule tuko wazima. Tuna maneno.
Okay.
Yes.
Nimekuita hapa na ni vizuri umekaa mahali mzuri, tumekaa katikati ya mke wako na dada yako, si ndio?
Yes.
Najua wakati amekupigia amekwambia tu kuja. Kuna shida. Kuna shida mahali.
Okay.
Lakini naomba yeye mwenyewe atakuelezea.
Sawa sawa.
Mimi nimeona ni vizuri ujue. Naona wife yako hapa amekasirika vibaya sana. Hamku manage kuongea hata kwa simu juzi after mmepatana.
Tujajaribu.
Mbona?
Baada ashiki simu yangu.
Ama ulisha move on?
Bado.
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 Jieleze, uliita brother yako?
Nilimuita. Bro, kuna shida.
Yes.
Kuna hii kesho yenye nilikuwa nakuelezea. Nimepata mchumba. Tunaishi na yeye, tumeishi like 8 months.
Mwambie mnaishi wapi?
Eh,
Mweleze mnaishi wapi?
Tunaishi wapi? Tunaishi tu huku mbele.
Huku wapi? Kwa hii nyumba ama nje? Namaanisha hivyo.
Eh, kwa hii nyumba.
Eh, hivyo sasa. Mwelezee.
Hii nyumba ni yetu. Najua umjui.
Yes.
Nilikuwa nakuelezea tu. Ilikuwa tu ni asubuhi.
Mi nilikuwa tu kwa nyumba. Na nimepata Siza akikuja. Na nimeshangaa kwani inaendaje. Anyway, huyo ni bwanangu, nilikuelezea. Tulikuwa tumepanga harusi. Like, si unajua saa tu kulikuwa na harusi.
Yes.
So unajua sister yako anafanya harusi Saturday?
Alikuwa amenielezea.
Au akamwelezea?
Yes.
Unajua mtu anafanya naye harusi?
Bado sijamjua.
Unataka tu kukutana naye siku ya harusi?
Ndivyo nilikuwa nimeelezewa. Sasa mimi sikuwa na nafasi ya kujuana na yeye.
Lakini kama ndugu yake ulichukua hatua gani?
Sijapata nafasi ya kumuona kwa sababu nimekuwa busy sana.
Okay.
Yeah, na ilikuwa tu asubuhi, tulikuwa tu tumelala hapo. Tumetulia tu. Ndo nimesikia mlango ikinokiwa. Bwanangu akafungua. Fungua akapata ni Siza. Sasa ndo nimechanganyikiwa hata sijui nifanye nini. Anyway, I'm confused. Wallahi. Sasa nataka uniambie, unipe maelekezo vile nafanya.
Sasa hapo dada yangu nitakusaidia aje? Shemeji yako amekuja amekutembelea. Na wewe unajua kwamba shemeji yako mimi na yeye tuko pamoja. Kuna venye tulitengana kiasi, kwenye anaishi hata mimi sijui.
Yeah, unajua. Hakukuja kuzuri. Angekuja kuzuri ningesema maybe alikuja kumsalimia. Ama unajua ataweza pitia kwangu maybe. Ndo anitume nikuje kukuongeresha maybe Si unajua like vitu zinaenda. Saa kitu imenisinya kabisa, anakuja na anaingia hadi bedroom.
Kwenye unalala.
Kwenye nalala. Na bwanangu.
Kumaanisha kuna ugomvi katikati yako na yeye ama kuna shida iko wapi hapo?
Sijui. Yeye ndo ataeleza.
Juu hapo ni kama mimi naona kuna makosa iko mahali.
Gani? Na huyo ni bwanangu.
Ama kuna kitu mnabishania katikati hapo. Pia hata mimi nitahitaji kujua kwa sababu yeye tulipotengana aliniachia mtoto. Na tulipokosana katika mawasiliano hata mtoto ako na babake. Alienda kwa nyanya yake. Ako huko hivyo. Sasa mimi siko na mtoto, mimi niko peke yangu na venye umeniita nimekuja kusikia ni yapi ya uko nayo ili pia mimi nikaweze kujua nione nini inafanyika.
Yeah. Ilikuwa hivyo. Nitaweza
Watu wangu, kuna mtu anabisha huku. Ah, mzae. Mambo vipi?
Sawa.
Fresh sana. Karibu sana.
Hey, babangu. Nimefurahi baba kukuona. Karibu sana baba. Mambo huku imechemka baba. Maneno imezidi kwa hii nyumba baba.
Maneno gani tena?
Hey. Umefanya vizuri baba kukuja.
Hebu tulia ukanieleze basi.
Mzee, mkae hapa.
Nashangaa baba.
Yaani hapo mzee, karibu hapa.
Wewe ukanieleze.
Hey, baby.
Mzee, nitaomba ukae hapo.
Uko poa?
Uzuie mama.
Karibu.
Ukaleta kijana yako.
Haya.
Mjukuu afuate alafu mtoto wako afuate.
Asante.
Sasa acha ni saidie hii. Nionyeshe wapi ndio katikati. Hapa tu bado kwako. Haya. Karibuni sana.
Asante.
Watu wangu, kama mnakumbuka, huyu ni sister ya huyu. Huyu alikuwa bwana ya huyu. Huyu
Dakika kidogo. Ai, na bibi wangu alienda wapi?
Nani?
Babe, mbona amekawia huku ndani hivi?
Ati babe.
Yeah, ni babe.
Babe, kwa hii nyumba. We umbwa wewe, ndio unaitwa babe kwa hii nyumba.
Babe wangu. Hey.
Sasa imekuwa aje tena?
Tulia. Babako yuko hapa.
Baba, ningetamani
Heshima kidogo.
Hebu.
niongee kidogo.
Haya, hebu tulia chini kidogo.
Kaa ile side. Au huko kabisa huko mwisho.
Hata nashangaa.
Bro.
Lala.
Baba, nashangaa sana.
Wanakuambia?
Tulia mtoto wangu. Kwani nini inaendelea katika hii nyumba?
Mzee, kuna shida lakini kuna shida kidogo.
Hebu nielezeni.
Na kwa sababu kila mtu hataki kuongea, mimi nitakuelezea.
Nieleze. Nieleze.
Huyu kijana huyu
Huyu.
Huyu ana mahusiano na huyu.
Na huyu.
Na huyu ni dada ya huyu jamaa
Huyu namfahamu, kijana wangu ameoa mtoto wangu.
Ambaye ameoa mtoto wako Kabisa. Sasa huyu mtoto wako ana mahusiano na yule kijana.
Tena ajabu ya Musa.
Haya, huyu ana mahusiano na huyo kijana. Huyo kijana anapanga harusi na huyo msichana. Sijui kama huyo unapata huyo. Yaani huyu ana huyo na bado ana mahusiano na mtoto wako huyu. Mtoto wako ana mtoto wake hapa na mtoto wake ana baba yake hapa. Sasa kuna mchanganyiko, wamejikuta kwa hii nyumba. Tulikuwa tumekuja kutokana na ile kesi yenye ilikuwa imetokea juzi. So nikakuja na yeye leo tuongee na huyu kijana tujue inakuwaje. Kwa sababu amekuwa akimtia pesa and everything. But vile tulikuja hapa tulipata akiwa na huyu msichana. So kulingana na yeye, huyu ni bwana yake wanataka kufanya harusi.
Huyu na huyu.
Lakini kuna conflict of interest. Mtoto wako huyu bado ako na mahusiano na yeye. That's why unaona ameshtuka akaamka anataka kupigana. So mimi niliona ni yeye aliita ndugu yake na ndugu yake juu ni bwana yake, mimi nikaona nikuite wewe kama mzee utusaidie kwa kufikiria tutafanya nini.
Ni kweli.
So kila mtu ajiongee. Mimi nimeleta mzee wa hekima, na nyinyi nanyi mjiongee. Nitakupea nafasi kwanza wewe, naona uko na mambo inakusumbua.
Yes.
Mimi ndo mchumba wangu nilikuwa nakueleza. Ndo tunapanga naye harusi.
Okay. Na uliniambia unafanya harusi. Huyu shemeji yangu ambapo ni siku ya leo unamtambulisha. Na ambapo ulikuwa mwanzo ulikuwa hujaniambia kwamba umeshapata mchumba unaenda kufanya naye harusi. Sasa cha kunishangaza mimi ni leo unanikutanisha na yeye unijulishe. Hapo pia mimi unajua sasa itanichanganya.
ni venye ulikuwanga busy
Mbona wewe hujaimwambia? Mbona hujaisema?
Niliwaisema niko na mchumba.
Tulia binti yangu.
Hapana, siwezi tulia.
Tulia, tulia.
Kwa hii nyumba kuna mali yangu baba.
Nipe heshima.
Ni hela sikuwa nimemtambulisha.
Mbona kaa ni bwanako? Mbona hujai mpeleka kwa ndugu yako?
Ni venye hakuwa nyumbani.
Sasa unajua wewe kuna kosa ambayo ulifanya.
Gani?
Ulitamani utumiwe vibaya.
Hilo dada
Maana naona hakuna kitu, hakuna vile kutaenda.
Mpe nafasi ajieleze. Nitasaidia kusuluhisha hili jambo.
Tuone.
Mtu kwanza huenda nyumbani, anajitambulisha, anaonyesha bwana mahali napelekwa. So we ni nini? Wewe unatumiwa vibaya na uelewi.
Sauti tuelewane.
Mimi na wewe nani anatumiwa vibaya?
Nakwambia unatumiwa vibaya lakini uelewi.
Mimi na wewe nani
Lakini mbona nayo namwelezea ndo akufanyie nini?
Hapo baba sasa ndio makosa yamekuja.
Mbona anakufanyia nini? Mbona yeye anakufanyia nini?
Mimi na wewe nani anatumiwa vibaya?
Hapo ndio makosa yanatokea sasa.
Mbona Mbona sawa
Umeniita nisuluhishe.
Wewe uko na bwanako.
baba, sawa mimi baba nakubali, lakini nayo nina hasira moyoni baba.
Wewe uko na bwanako dada, nikwambie.
Heshimu niongee.
Wewe nyamaza tu, sister yako anawaka, bibi yako anawaka. Ongea bana.
Sasa mimi hapo ndio
Sasa songa hivi kidogo.
Tulia.
Songa huku. Songa hivi. Mzee songa hivi. Songa hivi sasa hivi.
Hapo sasa ndio mimi mzee nilikuwa nakwambia ya kwamba pesa za msichana wako hazikuwa na zinanifikia. Sasa mateso yenye nimepitia na mtoto wangu hadi imefikia juzi tukiongea nikaamua kupea mtoto uende na yeye. Sasa makosa yameanza kuonekana. Na sasa karibu tunaanza kupata ukweli. Naona kuna mambo katikati yangu ya msichana yangu na bibi yangu. Kumaanisha kuna mtu katikati yao anayetukosesha amani hapa, vitu vyetu vinapotelea hapa, maisha yangu yanadunika. Kuna mtu anaenjoy mahali kwa sababu ya pesa ambazo msichana wako alienda kutafuta. Ndio maana unaona anakuwa mjanja katikati yangu, kumaanisha kuna mtu yuko katikati pale amenizuia mimi na mke wangu kuelewana.
Ni Ni dadako.
Maelewano yanakosekana hapo kwa sababu ya Hapo ni wewe.
Ni dadako.
Ni wewe.
Dadako ndiye aliingilia kati. Mali yangu dadako huwa anaikulia yeye mwenyewe. Dadako.
Yalitokanaje wewe ukaanza dada yangu akaanza kula mali?
Yeye ajua.
Ilitokanaje?
Ilitokana hivi.
Najua.
Wewe watoka Amerika ukakuja Kenya bila kuniambia wakuja.
Wajua mtu.
Baba yako ajui ushafika hapa.
Mwenye makosa ni nani?
Sawa. Sawa, mimi wasikatai.
Wewe waishi wapi saa hizi?
Mimi Kwa hii nyumba, hii ni nyumba yangu.
Waishi wapi?
Nimekuwa nikituma pesa kwa miaka kwa hii nyumba.
Nyumba yako? Dada yangu ameniita kwa nyumba yake. Wewe wasema hii ni nyumba
Hii si nyumba ya dadako.
Ni nyumba yangu.
Hii si nyumba ya dadako. Dadako anafanya kazi wewe.
Dada yako huwa anafanya kazi?
Ana mzee.
Ana mzee. Mzee wake huwa anafanya kazi.
Simu.
Huwa anafanya kazi.
Yes, siwezi jua.
mzee wake huwa anafanya kazi. Wakati alikwambia mzee wake anafanya kazi wapi? Ni wapi? Mimi nina mauchungu. Natumiwa vibaya kwa hii nyumba. Maneno imekuwa mingi kwa hii nyumba.
Hebu kwanza angalia.
Kila kitu.
Hebu angalia.
Tulia, tulia.
Kaa chini tuongee. Tupatie mzee heshima.
Nijaribu kusuluhisha ile shida iko hapa.
Yes.
Nimepata kukusikia, nimepata kumsikia. Nawe mwanangu, hili jambo linasemekana uko na uhusiano na huyu kijana, ni kweli? Hebu nieleze.
Ni kweli kuna uhusiano kati yangu na yeye.
Funguka roho. Uhusiano gani?
Uhusiano yangu na yeye, wakati nilikuwa ng'ambo, nilikuwa namtumia hela, ananiambia amenunua shamba, amejenga, amefanya tu mambo mingi sana. Nimekuja kushtukia kupata shemeji kwa hii nyumba. Sijaijua kama shemeji anatumika kwa hii nyumba. Sijaijua mimi. Kila kitu iko kwa hii nyumba babangu ni yangu mimi mwenyewe. Hawana kazi, wananikulia mimi. Wamepanga harusi wawane.
Nakuulizaje? Na huyu
Sasa mimi nataka kujia hapo baba, hata mimi utanisikiza kwa sababu hata mimi imeanza kuniuma, pressure imeanza kupanda. Kwa sababu gani? Anasema ana mahusiano na huyu jamaa na mimi nishampata hapa, wananiambia ni shemeji yangu, yatokanaje anajua na yeye?
Lakini nawe, acha nikwambie kitu kidogo wewe.
Ya haiwezekani.
Baba naomba niongee. Baba naomba niongee. Baba naomba niongee kidogo.
Baba wewe wazaa fisi ama wazaa mtoto wewe?
Maana mimi nasikia naumwa.
Mtoto wako haeleweki.
Naumwa sana baba.
Mtoto wako ni fisi ama ni mtoto sasa?
Kulisha mwanaume baba si kitu rahisi.
Si rahisi,
Si kitu rahisi kwa hii dunia.
Mtoto wako kwa fisi.
Unalisha mwanaume.
Ongea kama umekaa chini. Kaa chini.
Ongea, kaa chini.
Tulia.
Utaongea.
Wewe watapanya mali waanza kupanda pressure hapa.
Hii ni maajabu wewe unapanda pressure za nini wewe?
Nani akakuambia utapanda mali? Hii nyumba ya dada yangu.
Mbona utafuti? Mbona wewe huwezi tafuta hela? Mbona watengemea mimi mwenyewe? Mbona wanitengemea? Wanitengemea mimi? Mbona wanitengemea? Mbona wewe usifanye kazi na wewe ni mwanaume?
Kati yangu na mimi na wewe kulikuweko na maelewano ya kutoka hapo uende ng'ambo.
Mbona mimi nilikuacha? Mbona mimi nilikuacha huku nikaenda majuu kutafuta kazi, nikafanya kazi.
Kumaanisha wewe una kiburi kuliko hata baba yako.
Ni suluhisho ili hapo ama ugomvi.
Hala. Imekuwa aje tena? Pia nawe.
Mzee.
Nasikia pia nawe umekuja juu sana.
Umeshamea pembe kwa sababu ushapata pesa.
Mimi nina hela nakwambia. Ninazo hela, ninayo mimi.
Unataka kuleta maneno.
Ninayo.
Unatuonyesha madharau.
Ninayo hela yangu nakwambia.
Unaonyesha madharau katika dada yangu.
Hakuna ni mimi, kufaa ni wewe. Mbona wewe usinisikize wewe kwanza?
Mtoto
Baba, hebu nisikize kwanza. Kabla sijaongea kwa hii nyumba. Naomba shemeji atolewe hapa. Maana hii nyumba ni yangu mimi mwenyewe.
Siwezi, siwezi.
Hii nyumba ni yangu mimi mwenyewe. Wewe mfumbafu mwanaume wewe.
Wewe watawanya pesa.
Hata wewe ni nini wewe?
Kuja kuleta mambo hapa.
Wewe umekuwa mfumbavu sana wewe. Shinga wewe.
Huyu anataka kupigwa.
Umekuwa aje tena? Mnanitumia vibaya nyinyi. Mnanitumia vibaya nyinyi. Mnanitumia aje nyinyi?
Acha, acha, acha. Acha, acha. Acha. Tulia. Acha.
Sasa ni maneno gani sasa?
Acha. Nimeniita nisuluhishe.
Sawa.
Nimekuja vita.
Lakini kwa sasa hivi waondoke.
Wataondoka.
Mimi natamani waondoke hapa.
Tuondoka tuende wapi?
Sitaki kuona mtu katika hii nyumba.
Tulia, wataondoka. Tulia. Wataondoka.
Naomba muondoke.
Relax. Mwende kwanza. Endeni.
Naomba muondoke kwa hii nyumba.
Acha aondoke basi.
Hii ni mali yangu.
Tulia,
Wewe wanigonganisha mimi na
Naomba muondoke.
Endeni muende kwanza.
Wanaondoka.
Get out. Get out of here.
Wameondoka.
Tumanage kuwatoa nje. Acha nikae tu hapa. Naomba nikuwekee hii mzee ili tuweze kuelewana. Na hii inaweza mwekea. Hebu ongea sasa. Talk to your dad.
Baba,
Niko mwanangu.
nimekuwa kwa miaka mingi UK. Nimekuwa nikituma pesa
Naelewa.
Kwa mchumba mwingine. Sasa hivi leo baba, ningependa kukuelezea kilichotokea.
Nieleze.
Wakati nilipokosa mawasiliano kati yangu na mume wangu, niliweza kupatana na mchumba mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa natuma hela, kanunua shamba, kajenga.
Alinunua shamba?
Alikuwa ananiambia amenunua shamba, amejenga.
Uliona shamba yenyewe?
Sijaiona. Nilikuja ndio niende nionyeshe mahali iko.
Ushakuonyesha?
Siku ya leo nimefika hapa, nimefika kwa nyumba, nimempata na shemeji yangu. Nimeshindwa ilienda aje shemeji yangu ako kwa nyumba yangu. Sasa hivi baba, kuna kitu ningependa kutoka kwako.
Nieleze.
Ningependa mali yangu yenye nilitafuta nikiwa nje. Najua mtoto wangu aliteseka.
Aliteseka.
Najua mtoto wangu alipitia mengi.
Mengi.
Najua mtoto wangu alikosa upendo wa mama. Lakini leo baba, niko hapa. Nataka tu mnisamee, na kile ambacho nataka cha muhimu sana, huyo mchumba ningependa anirudishie mali yangu yenye nilitafuta. Kwa hivyo baba, ningeomba kama mzazi unipatie baraka za mzazi, unisamee kwa yote ambayo nilikukosea, kwa yote ambayo nilikosa kupitia kwa mtoto wangu. Ninajua ni mengi na ni machungu sana. Kwa hivyo baba, ningeomba tu unisamee kama mtoto wako. Siku ya leo ningekumbali.
Tulia hapa kidogo.
Baba.
Tulia hapo kidogo. Niko na swali, Niko na swali.
Niambie baba. Niko hapa baba, niambie.
Babu, tulia kidogo.
Ndio.
Mamu, hii ni mambo gani? Kwani mimi niko na baba wawili ama?
Hauna baba wawili, mtoto wangu. Nilikupenda sana, lakini nilisukumwa na mambo. Ikabidi wakati babako tulikosa mawasiliano kati yangu na yeye, ilibidi nitafute mchumba. Na kuanzia leo yale machungu ulipitia, naomba mwanangu unisamee siku ya leo. Ninaomba tu unisamee kama mama, sitawahi kosa mara tena. Ninaomba tu msamaha kupitia kwa kinywa chako siku ya leo.
Babangu amejikaza kisabuni, ametafuta venye tunavaa, venye tunalala. Mam, sahi roho yangu heri niondoke na babu, mimi siwezi ondoka na wewe sahi.
Lakini mbona nakuomba msamaha kama mtoto wangu? Mbona umekuwa mgumu wa kunisamehe? Mimi nilikubeba miezi 9 mtoto wangu, nikakuzaa mwanangu, nikakuleta kwa hii dunia.
Mtoto wako amekuelewa, bali ni venye amesononeka na roho. Wacha kampe wakati akaenda tulie, atafikiria, na kwa sababu bado huko atakuelezea.
Lakini nayo baba, mbona huwezi ongelesha mjukuu anisamehe?
Naenda naye nitamwongelesha. Na juu sahii ako na machungu, wacha tumpe wakati atulie roho yake, ndiposa atanijibu akiwa kwa akili zake.
Haya baba.
Yeah.
Nashukuru.
Na wewe nakuulizaje?
Yeah.
Wewe vile niliwazaa mkiwa watatu.
Ndio.
Nilijua mko na akili timamu na mko na akili mingi. Na ndiposa hata wewe ukafika mahali upo hadi saa hii.
Ndio baba.
Na umeona wenzako tabia zao zimekuwa nzuri sana.
Ndio.
Wewe katika maadili ya Kiafrika ni wapi ushaona mwanamke ameolewa na mabwana wawili? Umeenda kinyume.
Ndio baba.
Mbona? Wajua mkosa mila ni mtumwa.
Lakini si baba, naomba msamaha.
Wewe watakuwa mtumwa?
Baba, si unisamee tu.
Nimesikia lakini
baba, nimekosea, naomba msamaha.
Najua wewe uko na akili nyingi, bali ni kama unaogopa kutumia hiyo akili, unafikiria itaisha.
Lakini nawe baba, sinaomba msamaha baba, si unisamee.
Sawa, nimekusamea mwanangu. Tulia. Nimekusamea mwanangu, tulia.
Asante sana baba. Nashukuru baba.
Bali siku nyingine nisije nikasikia maneno kama hayo.
Asante.
Yeah.
Asante, nashukuru.
Karibu. Lakini mjukuu wangu naenda na yeye Enda tulie, bali atakujibu.
Sawa baba, nashukuru.
Asante.
Haya.
Mimi nitasema nini? Nimefurahi mzee, umesikia mtoto wako.
Ndio.
Unajua alitafuta nimsaidie. Na mimi niko tayari kumsaidia. Lakini ana drama sana. Unajua kufanya kazi ikiwa na drama ni ngumu kufanikisha.
Hata mimi nimeona hivyo.
Kwa sababu nikimwambia tulia nitafanya, yeye unajua ana hasira na akikasirika anaweza pita na kila mtu.
Namjua.
Unajua sasa
kwanga mbaya tangu akiwa utotoni. Yeye si mzuri. Ako na hasira mbaya sana, akikasirika ni kama mwanaume. Anaweza vunja vunja hata kila kitu kwa hii nyumba. Kiwa tu peke yake yu.
Sasa hiyo ni hatari sana kwa sababu itabidi basi kila wakati nikuwe na wewe ndio tuendeleze hii mambo yake. Kwa sababu unajua kama kwa mfano hii nyumba tumeipata ni yake.
Ni yake.
Kabla tutoke hapa mimi kitu nita promise. Tuta recover hii nyumba. We'll recover this house.
Yeah.
Tuchukue title. Tuchukue everything, documentation za hii nyumba, everything. Nitakukabidhi wewe ama yeye. But cha umuhimu tuna take back.
Yeah.
Lakini sasa unajua akiwa na hasira mpaka hataki kuona wale watu wengine.
Naulizaje? Nimesikia kwa kusema akasema alikuwa anatuma pesa, sijui alinunua shamba, sijui umesema shamba na nini?
Ndio.
Umeconfirm hizo vitu ziko ama alikuwa amenunua hewa?
Mimi ndio nilikuwa nataka anirejeshee mali yangu yenye nilikuwa namtumia hela yenye amenunua, kile chote ambacho ni changu nataka kirudi kiwe changu kuanzia leo. Sitamani kumwona na macho tena.
Na sasa atakurejeshea bila kumuona atakurejeshea.
bila kumuona,
Nakubali nimuone, lakini anirudishie mali yangu. Kuanzia dakika atanirudishia vitu vyangu, sitamani nimuone tena.
Hata mimi nilikuwa nataka hivyo.
Sitamani nimuone tena kabisa.
Sasa basi
Natamani aondoke kabisa kabisa.
Basi
yeye shemeji
itabidi atafutwe akuje hapa ili Hawajaenda mbali.
unajua hawajaenda mbali. Niwaite wakuje na nitakuomba kitu moja. Tulia.
Na hapo kuja.
Lakini nawe wajua hii nyumba ni yangu.
Najua ni yangu.
Wajua ni yangu.
Na si umeona amelewa ni yako.
Lakini nyumba ya mwenyewe aweza fanya chochote.
Binti yangu, amelewa hii nyumba ni yako.
Ukimleta hapa nawe mwambie hivi, hakuna cha kuongea mengi. Natamani kile changu. Kile changu ndicho natamani.
Na ndio sababu nataka nimuite. Kitu nitakuomba wewe hata usiongee.
Utulie.
Wacha mimi na babako tuongee. Inawezekana.
Nimetulia. Lakini nayo inaweza fika mahali tu anigonge hivi.
Na mimi
Wewe labda ama tumfungie huko ndani.
Hawezi akakugonga nikiwa hapa, bali kitu chenye nakuomba akikuja unyenyekee, ndiposa uweze kupata hiyo mali
Tuongee na Unyenyekee, tuongee.
Lakini nayo baba, nanyenyekea aje baba, na mali ni yangu.
yako. Bali Ni yako ndio.
Wakati nimetumika miaka mingi baba, sikutumii hela, situmii mtoto wangu hela.
Na nilikuwa nashangaa.
Mbona baba, mbona baba natumia mwingine, hajanizaa, hajanifanyia chochote. Sijai kutana na yeye.
Na ndio ukanificha hiyo maneno.
Ndio mara yangu ya kwanza kukutana na yeye.
Unajua hata mimi nilikuwa nashindwa.
Nije nione mali yangu yenye nilitafuta.
Mtoto wangu ako ng'ambo, na tunateseka hivi.
Alafu nakuja kupata vitu vingine kwa nyumba. Haitawezekana baba. Haiwezekani kamwe.
Basi tulia, tusuluhishe.
Haitawezekana.
Juu hajaenda mbali, juu anaweza enda mbali na potee, juu kwa yale ameona anaweza amua kuhepa. Lakini kama bado ako hapo karibu, wacha akaitwe uje hapa tusuluhishe ili aweze kukuregeshea mali yako.
Haya. Mimi niko sawa.
Sawa,
Wewe, mimi naogopa kumuita kwa sababu mtoto wako anaweza leta vita.
Amenisikiza.
Sina neno.
Amenisikiza.
Labda tumfungie huko ndani kwa room. Simwamini. Nilikuwa namwamini lakini ile vita nimeona, unajua karibu mimi ni katika pumzi hapo.
Lakini hata venye mimi namuelewa, aweza sema amenisikiza, tena ikifika mahali akachemuka.
Amesikiza, alafu akifika, aruke naye.
Lile jambo tunaweza fanya, utaniruhusu uingie katika chumba chako cha kulala kidogo, ili yule akuje tujaribu kuongea na yeye,
Tumuulize. Aongee kitu
tumuoji.
Lakini nayo baba, naye akikataa utafanyika nini?
then Nakusikia.
Hawezi kataa.
Akikataa
Mimi niko.
Mkondo wa sheria utachukua, sheria itachukua mkondo.
Hiyo ndio kazi Acha kidogo.
Na hata huyo hako Hiyo ndio kazi yake.
Kabla anitafute.
Si ulimtafuta tukusaidie?
Anajua kazi mimi ninafanya.
Ule ni Mswahili ule.
Na si
Ule ni Mswahili ule ule.
But unajua
Ule ule. Hamuelewi vizuri nyie.
But you know unajua venye mimi nafanya.
Hawezi akatushinda sisi wote.
Mbona naja hapa napata mwingine hapa?
Ni sawa, lakini si unajua
Si ni hiyo ujinga wake.
Haya.
Trust me, I will handle this.
Okay.
Yeah.
Unajua ukiamua uhandle
Si ulimtafuta akusaidie?
Okay.
Exactly.
Nyenyekea akusaidie.
Nimenyenyekea basi.
Ndio.
So nitakuomba hivi.
Okay.
Tuende nikufungie huko ndani. Ukae huko ndani.
Okay.
Niwaite wakuja hapa tuongee.
Haya.
Anaposema hivyo anajua chenye nasema.
Mimi sina neno.
Tukimaliza ngoja kwanza. Tujamaliza. Wewe unakaa kuja kuvunja hizi milango kuja mpaka hapa. Uende utulie huko ndani. Nitakuomba kitu moja. Nitakuita hapa nikiwa na logbook yako hapa.
Poa.
Not logbook, title.
Title deed.
Ya hii nyumba ya shamba mali.
Ya shamba.
Is that okay?
Na umesema nini ingine?
Nini ingine?
Kuna shamba, kuna nyumba, vitu vingi vyote na vitamani hapa.
Shamba, nyumba,
Yeye mwenyewe atajisemea yeye mwenyewe.
Sawa. Saidia microphone.
Uko na uhakika atajisemea?
Yeah.
Akikataa tunakuwa na mtu wa kufinya.
Asipoongea.
Usikuwe na wasiwasi, mimi nitashughulikia hii.
Sawa sawa. Tuko hapa mwanangu.
So nitakuomba kitu moja. Ingia huko ndani. Usitoke nje.
Sawa.
Mzee.
Mambo magumu haya.
Mtoto wako ana mambo.
Kuanga na hasira mbaya.
Na kama ningekuwa sijakuita, si watu wangu mimi ningevunja vunja huko.
Mungeuana hapa. Juu mimi namjua. Tangu utotoni si mtoto mzuri. Anakuanga na hasira mbaya sana.
Ya hasira yake iko too much.
Hata ni heri leo amefanya kunisikiza akatulia. Kulingana na venye namjua si mtoto mzuri.
Kwa sababu sasa unajua akiwa na hizo hasira kwamba hataki kuona mtu, sijui hataki nini, hataki nini. Mwisho wa siku atapata vitu zake aje.
Na unajua yeye ndiye mtoto wa mwisho na hata anaogopesha wale walio juu yake.
Wengine wakubwa. Anakaa tu kuoga, hata mimi nimemuogopa. Yaani amenitafuta nimfanyie kazi. Lakini ile vita ninaona hata mimi mwenyewe anashindwa kuongea.
Anashindwa.
Mimi kitu nakwambia ni hii.
Bali.
Unajua mimi kuna venye huwa ninafanya kazi. Ninakuwa na mtu ambaye ni specialist wa hii masuala ya kufuatilia mali and everything.
Yeah.
So kitu kama hii ikifanyika, huwa naita kila mtu. Kila mtu aongee.
Aongee.
Huyu aongee yake, aongee, aongee, aongee.
Yes.
Tuone nani anasema ukweli, nani anadanganya. Once kila mtu amesema his side of the story, then I will decide. Kwa mfano kama hii nyumba amesema ni yake, we'll have to confirm.
Yeah.
Once it is confirmed ni yake, we'll take over the house.
Yes.
I'm going to call my doctor right away.
Yeah.
I confirm about this house. Akisema ni yake, right away before tutoke hapa, tutatoka hapa na title ya huku.
Title Ya huku.
See, that one will be okay.
That one will be okay.
Na hiyo ndio kitu ya maana yenye tunataka. Lakini sasa kupigana itasaidia.
Haisaidii ama chukwangu. Saidii.
Wewe si unakaa ulichapwa sana ukiwa mdogo, kwa sababu kama ile vita nimeona ndio anakuanga nayo. Alikuwa akisema kimbia utembee unavunjwa.
Kabisa.
Ndio sababu unaona tu acha ukae na babu.
Ndipo sasa hata anamuogopa. Najua huyu moto wa kuotea mbali.
Noma. So wacha tuseme hivi.
Yes.
Acha ni waangalie juu nilikuwa nimeambiwa wakae huko nje. Let me go and call them.
Yep.
Wakuje tuongee kabla afike.
Ni sawa sawa, kabla afike.
Tuongee kwanza.
Juu akifika bado tutarudi pale pale tulikotoka.
Itakuwa tena shida. Pale tumetoka ndo tutarudi, hatutaki kufika pale. Watu wangu subscribe.
Na tunataka tusonge mbele.
Subscribe, like, comment and share. Much love my people. Wacha niite majamaa wakuje tuongee tujue inakuwaje. Nawapenda sana watu wangu. Bye bye for now.
Sawa sawa.
Yeah. Sawa. So watu wangu subscribe.